Mechi ambayo itakayoamua nani anakwenda hatua ya robo fainali ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2024, vita ya kundi A, mechi ambayo itakayokuamua nani ambaye anataka tiketi ya kucheza robo fainali msimu huu katika hatua ya makundi, moja kwa moja kutokea katika viwanja vya Jakaya Kikwete, na nahodha kikosi cha Silent Ocean jezi nambari 19 yupo Masha Omar Masha wa kundi A. Assalamu alaikum, amani iwe nawe, karibu sana mahali popote ulipo. Hizi ni show za kibabe, ni Silent Ocean dhidi ya Barberian FC, na mimi ni Leonardi Musikula ndiye ambaye nitakuwa nakuletea dakika 60 za mtanange huu. Utakuwa nami moja kwa moja, lakini Samuel Majinji katika eneo la beki kushoto. Haya, nafasi kwa Barberian hiyo, lakini katika eneo la kotea line 2 kibendera chake kipo juu, shika kwamba ni offside. Oho, hatari sana nafasi kwa upande wao. Legan anapita, Legan bado kuna boli, taka pige V-pass, imekataa. Silent Ocean inasetiwa huku sasa, nyang'anya, weka ule mpira ndani huku, nafasi kwa Silent, weka ule mpira ndani mwingine kule, mpira unatoka nje. Ah, namna gani pale ilipigwa kwanza ikawa ikablokiwa katikati, lakini ikaenda kumkuta pia Fadhili Fundi Mohamed ambao mpira wake haukuweza kujaa mguuni vizuri, ukapaa juu ya lango. Fadhili Fundi, pasi Fyongo, Mohamed weka pasi ndani huku, mwamuzi anafunika, ni mkwaju wa penalti. Wanapata mkwaju wa penalti. Saidi Pambalelo, Fundi alimsetia huku Mohamed Sadi pasina choyo wote akaiseti ule mpira, lakini matumizi ya nguvu yakaenda kuonekana kwa mchezaji wa Barberian jezi nambari 15 Stindi Kasonga. Mohamed Saad, ni Mohamed Saad, nyota kutokea Silent Ocean, ndiye anakuwa kwanza kucheza karata dume mapema kwenda kuimarisha ngome ya Silent Ocean. Wanapata bao la uongozi kupitia mkwaju wa penalti, wanaendeleza kuwa wao ni masimba wa bahari. Ilianzia hapa ikafunikwa mkwaju wa penalti na Mohamed Sadi ndiye ambaye alitengeneza, akaenda kuipiga yeye mwenyewe, akawa kama nahodha ambaye, na kipenga cha mwamuzi Saidi Pambalelo kimeashiria kwamba dakika 30 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa kundi A baina ya Silent Ocean dhidi ya Barberian zimetamatika, wakati Silent Ocean wakiwa wanaondoka kifua mbele hapa wakipata bao moja ambalo limefungwa na Mohamed Sadi kupitia mkwaju wa penalty. Subiri hapa kipenga cha mwamuzi. Naam, kipenga cha mwamuzi kimeashiria kwamba safari ya dakika 30 za kipindi cha pili kuanza katika mechi hii ya kundi A. Ni vita baina ya Silent Ocean dhidi ya Barberian FC, akiwa anaugulia maumivu makali Sadi Mohamed kwenda kupigwa kiwiko na Samuel Majinji, na anachukua kadi ya njano. Mwamuzi wa mchezo Saidi Pambalelo kwenda kumzawadia kadi ya njano. Ali anapita kwanza, imekubali. Ali anaondoka. Ali alikodi Ali Othman Hamid, mabeki wa Barberian, alikuwa anapunguza kwanza, wa pili kakubali, akanyosha ule msuli wake, lakini mpira ukapaa juu ya lango kwa Ali Othman Hamid, Ilala, Dar es Salaam, akiwa yuko chini mchezaji wa Silent Ocean, lakini hivi ndivyo ambavyo jinsi ilikuwa wakati anaenda kutoa ule mpira. Naam, hatimaye ni historia nyingine kwa upande wa Silent Ocean FC, wanafanikiwa kuifikisha meli yao katika bandari salama na kutinga hatua robo fainali ya michuano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2024, na matendo yametendeka. Ni Silent Ocean bao moja, Barberian hajapata kitu. Ulikuwa nami Leonard Muskula katika matangazo ya moja kwa moja.
Kutoka hapa katika viwanja vya Jakaya Kikwete Youth Park